Unaangalia Ebeneza TV.
Kwa majina yangu naitwa Catherine Alfred Deus, nimetokea Mbezi Beach na kipaji cha kuimba. Nitaenda kuimba nyimbo ya Only You ya Walter Chilambo. Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza, nijapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vyanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Only you, Jesus, only you, my God, only you, Jesus, only you, my God. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tuliyonayo nafahamu, twaweza kujiona watakatifu, ila mbele zake asalalo ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Yeye anaponya, anaokoa, alo, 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 kwangu ni mwaminifu. Nijapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vyanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, Jesus, only you, my God, only you, Jesus, only you, my God.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Moses Ndomba, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwalimu wa kukuza kipawa cha sarakasi ndani ya kanisa. Nilianza kufanya michezo hiyo ya sarakasi nikiwa mtoto mdogo. Kipindi hicho kabla sijaokoka nilikuwa nafanya tu mitaani mitaani, lakini baadaye nilipokuja kuokoka nikajua faida ya mazoezi baada ya kusoma neno la Mungu. Niliposoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote. Sasa nilipokuja kuona andiko hilo nikajua kwamba kumbe Mungu anatutaka tufanye mazoezi ya kimwili na ya kiroho pia. Kwa hiyo tunapofanya mazoezi ya kiroho Tusisahau kufanya na mazoezi ya kimwili pia. Mazoezi ya kiroho ni kama kuhudhuria ibada, kuishi maisha matakatifu, kuwa mwana maombi, pamoja na kuwa mtu wa kufunga. Kwa hiyo haya ndio mazoezi ya kiroho. Lakini mazoezi ya kimwili tunahitaji sana tukimbie, turuke kamba, tufanye mazoezi ya viungo. Pale tunavyojikunja kunja, tunavyorushana, kwa yale ni mazoezi ya kimwili. Yale mazoezi pia yanasaidia kukinga mwili dhidi ya magonjwa. Unajua watu wengi sana, mtu mwingine unakuta ameokoka, lakini hata mazoezi ya mwili hafanyi. Yeye anafanya tu mazoezi ya kiroho. Ni vizuri kufanya mazoezi ya kiroho pamoja na ya kimwili, kwa sababu mazoezi yote yana faida. Kwa mfano, unaweza ukawa wewe unafanya tu mazoezi ya kiroho afu na unaacha ya kimwili. Itafikia wakati unaweza ukapatwa na homa au malaria, kwa sababu unakuwa huna kinga mwili. Lakini ukifanya mazoezi ya kiroho na ya kimwili, unakuta malaria anakaa mbali na wewe. Na pia unafanya mazoezi ya kiroho pia anakusaidia kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Yesu. Kwa hiyo nikushauri wewe ndugu mtazamaji, hata kama umeokoka nawe unahitaji kufanya mazoezi ya kimwili. Lakini unapofanya mazoezi ya kimwili usisahau kufanya pia na mazoezi ya kiroho. Pia mimi ni mwalimu wa kufundisha mazoezi haya ya viungo kuanzia watoto umri chini ya miaka 2 na kuendelea. Hata kama mzee utataka kujifundisha, mimi nakufundisha. Kwa sababu mazoezi hayana umri. Hata kama mwili wako utakuwa umekaza, mimi nitakufundisha na utakuwa vizuri. Alafu pia hii michezo hii ina maana sasa hivi naitumia sana ndani ya Yesu. Yaani sifanyi nje ya Yesu. Zamani kabla ya kuokoka tulikuwa tunafanya tu mitaani huko bila kumpendeza Mungu. Lakini baada ya kuokoka, baada ya kuona ndani ya Biblia tumeruhusiwa kufanya hivyo vitu, kwa hiyo sasa natumia kwenye madhabahu ya Jehova. Kwa hiyo tunatumika kwenye mkutano wa Injili, tunatumika ndani ya kanisa, pia tunatumika katika kuweka wakfu nyimbo mbalimbali za waimbaji mbalimbali. Kama nimefanya sana huduma na watumishi mbalimbali, waimbaji mbalimbali. Hata muda sio mrefu tumeweza kushuti video na mtumishi Kasaki Selemani, yule wanamuita mzee wa ushuhuda. Kwa hiyo natumika sana ndani ya Yesu. Hata wewe kama una shughuli yako harusi nzuri ambaye ina utukufu wa Mungu. Sitaki ile, yani waga siendagi kwenye zile harusi ambazo hazina utukufu wa Mungu. Kuna harusi zingine unakuta harusi watu wanafunga harusi yao alafu kwenye ukumbi wanaweka na vilevi. Mimi situmiki huko. Kwa hiyo natumika sana kwenye mambo ambayo yanampendeza Mungu. Kwa hiyo hata wewe kama utakuwa na shughuli yako harusi, usisite kuniita na nitakuja kukufanyia shughuli yako vizuri kwa utukufu wa Mungu na utukufu atautoa Jehova. Alafu pia tunakopatikana sisi, sehemu ambayo tunafanyia mazoezi, tupo pale Temeke. Pale ukishafika kituo cha Sokota, ukifika hapo Sokota unaangalia kibao, unaangalia upande wako wa mbele, utaona kibao kimeandikwa shule ya Penda Moyo. Kwa hiyo ukishafika hapo, ukisoma Penda Moyo, unaulizia, unafika kwenye shule. Ukishafika hapo tupo karibu na mazoezini kwetu. Ukitaka kunipata pia kwa mawasiliano, utanitafuta kwa namba 0718 22 97 06. Na ukitaka kuja kwenye mtandao wa kijamii, kwenye Facebook unapatikana kwa jina la Moses Ndomba wa Sarakasi. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Msiache kufanya mazoezi ya kimwili na kiroho, kwa sababu utapofanya tu mazoezi ya kimwili alafu mazoezi ya kiroho utaacha, ni hasara. Kwa sababu tukumbuke duniani tupo leo, kesho hatupo. Kwa hiyo tukae vizuri na Mungu. Hata wewe ambaye bado hujaokoka na kualika uje ndani ya wokovu, kwa sababu hivi vitu hata kama utakuwa mcheza sarakasi sana maarufu, utakuwa mwimbaji maarufu, lakini kama hujaokoka utakuwa umekula hasara. Hata mimi sasa hivi natumia vipaji ndani ya Yesu. Kwa hiyo hata wewe nakushauri kama bado hujaokoka una kipaji, njoo kitumie kwa Yesu, kwa sababu kuna faida. Kwa sababu hata kwenye kitabu cha Mithali 17 mstari wa 8 inasema, kipawa ni kama kito cha samani machoni pake yeye aliyenacho, kila kigeukapo hufanikiwa. So hauwezi kufanikiwa hicho kipawa chako ukikitumia nje ya Yesu. Ukitaka ufanikiwa na hicho kipawa chako, njoo tumia ndani ya Yesu. Nawapenda, Mungu awabariki sana.
Naitwa Kunga Kunga Tope Joka Joka la Mwambani au Kunga la Mwambani. Napenda kuangalia Ebeneza TV kama hii, anatuwakilisha kutupa maiki, tunaangalia huku wavuvi tunawaangalia, tunawajadili pia nao pia hawaelewi kwamba watakula nini usiku wa leo mpaka kesho wakamkie kazini. Ina maana kwamba wengine raia wamezi. Asante sana mheshimiwa kwa kunipa maiki, naongea hapa nikicheki pembezoni ufukweni mmekaa watu watatu, alafu pale mbavuni mmekaa kuna raia watoto wangu fulani wale wa Kikojani wamekalia nyavu pale chini. Nikimcheki dogo lao pale pembeni nyuma yake kisogoni kuna mashine mbili za mashine wanatoka baharini kuvua wenyewe, hawajapata kitu hadi hata shilingi 100 hela kula hawana. Kwa hiyo ina maana kwamba Baba Pau nimemtuma, nimemwagiza jina lingine kwamba yani nenda pale kamuulizie yule mjomba, vipi leo kuhusu unga dukani utapatikana au tunalala njaa? Pembezoni tena pale raia wale pale wenyewe waelewi leo kwamba atakuoga maji hajaoga asubuhi, kwa hiyo inakuwaje usiku wa leo atakula nini mpaka kuamkia asubuhi wakatafute riziki 200 200.
Kingwendu Kingwendu lile kama vile ex za kitambo kile, au sio bwana? Mzee mwenyewe Kingwendu amezeeka sana, mpaka leo kuna vijana wake wanamfuatilia, lakini kwamba ipasi vipi, watakuwa kama nyenzo kama yeye au watakalia chini? Nikimcheki mdogo wangu mmoja yule pale anacheka pembeni, alafu nikicheki pwani maji baharini yanajaa, alafu mimi mwenyewe na karibu ya yaani na karibu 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 na karibiana nayo maji kama ya kunigusa, alafu ile ananigusa kabisa, lakini kwamba ile katika pilika pilika maji ya jioni yanajaa, alafu ukiangalia raia kibao wanatazama wale wanashona nyavu, wengine wale pale wanaumiza kichwa, hawajapata hata shilingi 100, alafu hawajui mama ntilie atamwingilia vipi. Baba Paulo yule pale yuko baharini anaoga, lakini kwamba ile aeleweki. Nakubali, safi sana. Asante kwa kunikaribisha na kwa kunipa hii mic na umenipa uhuru mzuri mwingi na wa kuzungumza. Ina maana kwamba nikiangalia kule kulia nakuta wavuvi wanashona nyavu, alafu samaki wamewakosa leo, wanawaza wanapiga vichwa kwamba watakula kitu gani usiku wa leo mpaka kuamkia kesho asubuhi. Katika ufukwe kama huu hapa, au ukiangalia ina maana kwamba wengi walio wengi wanatafuta 200 200, lakini kwamba bado wengine bado hawajakiri kwamba watapata kitu gani. Anaitwa jina lake ya mshikaji Kunga Kunga, joka la mwambani au Kunga Tope, au sio bwana?
Unaangalia Ebeneza TV.
Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yetu ya Ebeneza TV na hususan katika kipindi chetu cha Kipaji Huru. Siku ya leo niko na mgeni wangu ambaye anaitwa Yusufu, ataenda kutuonyesha vitu mbalimbali na hasa swala la marketing. Kwa hiyo atatupa elimu kuhusiana na marketing na atatueleza mambo mengi. Na siku ya leo atatuonyesha part 1 tu. Part 2 tutaangalia next time, na vitu vingine ambavyo tunajua anavyo ambavyo wewe mtazamaji wangu hauna. Karibu sana, na niko naye hapa mtaani. Kwa siku ya leo tuko studio, tuko nje tu, tuko mtaani. Kwa hiyo utaenda kumsikia na nikukaribishe sana uweze kumsikia ndugu yangu anaitwa Yusufu. Karibu sana.
Ebana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Yusuf. Mimi ni Mtanzania wa kawaida, ila leo nataka kutoa darasa moja kuhusiana na ishu ya kibiashara kidogo. Kwenye biashara kuna mambo kama manne ni lazima uwe nayo ukiwa kama mfanyabiashara. Jambo la kwanza ni lazima uhakikishe una sehemu ya kufanya biashara, lazima una uwekezaji. Jambo la pili, jambo la tatu, lazima uhakikishe uwe una watu wa kutosha ambao ndio tunaita management. Na jambo la nne ni lazima uhakikishe na market. Katika vitu vinne hivi kwenye biashara ni vitu muhimu sana. Ukiwa na watu ambao wanakusaidia ku run business, ukiwa na mtaji ambao utakusaidia kuendesha biashara yako pia, lakini pia ukiwa na eneo la kufanyia biashara ni kitu muhimu sana. Lakini pia ukiwa na market, yani soko. Sasa hapa kwenye soko, kitu ambacho napenda kukizungumzia zaidi ni jinsi gani unaweza kuinteract na watu wengine kwenye biashara. Wafanya biashara wengi wanatafuta masoko kwa design tofauti tofauti, au biashara nyingi zimekuwa na masoko tofauti tofauti kulingana na aina ya biashara. Let's say mtu anayeuza nguo anakuwa na aina ya soko kulingana na biashara anayoifanya. Mtu anayeuza viatu anakuwa na aina ya soko kulingana na biashara anayofanya. Mtu anayeuza chakula pia anakuwa na soko lake kulingana na biashara anayofanya. Na masoko haya yanatofautiana. Kuna masoko ambayo yanakuwa ni seasonal, yani ya muda fulani then yanakata, lakini kuna masoko ambayo yanakuwa ya muda mrefu, yani yenyewe ni misimu yote, kuanzia msimu wa kipindi cha mvua, cha masika, kipindi cha baridi, inakuwa ni that's the business, inakuwa iko hivyo. Lakini twende moja kwa moja kwenye watu. Watu kwenye biashara wanakusaidia ku run business. For example, unapokuwa na kampuni yako au unapokuwa na taasisi yako ambayo unaiendesha kwa namna moja ama nyingine, lazima uhakikishe una watu, lakini pia watu ambao wako more skilled kuhusiana na aina ya kampuni yako, shughuli ambayo inaishughulisha. Lakini kitu cha pili, lazima uwe na mtaji. Biashara yote inahitaji uwekezaji wa muda, uwekezaji mkubwa, na sio yani uwekezaji ambao umetosheleza kiasi kwamba mtu anaweza asipate. Uwekezaji huo tunamaanisha kitu ambacho fedha ambayo inaweza ikarun business, kuna akiba ya fedha, lakini pia kuna mapato, matumizi na vitu vingine. Kwa hivyo vyote vinajumuishwa ndani ya uwekezaji ambao tunamaanisha fedha. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe na eneo la kibiashara. Hauwezi ukafanya biashara ukasema tu mimi nina biashara yangu, japokuwa siku hizi kuna biashara nyingi, mtu anafanya biashara mtandaoni, hana sehemu, hana duka, lakini anafanya biashara mtandaoni, lakini sio swala. Lakini mara nyingi wanasema ni vizuri ukawa na specific area ambayo imejitosheleza kwa wewe kuweza kufanya biashara yako. Let's say Mimi nauza nguo, duka langu liko Mikocheni. Mimi nauza viatu, duka langu liko Sinza. Mimi nauza kitu fulani, utanipata labda Magomeni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inakuwa rahisi kwa wewe kufikiwa na wateja wako endapo mtu anakuwa amevutiwa au ana uhitaji wa kitu fulani. Kitu cha nne ambacho napenda kuzungumzia ni marketing sasa. Marketing hapa ni kitu ambacho kimekaa more convincing. Yani ili ufanye marketing kwenye biashara, yani ili practice effective marketing, lazima kwanza ujue biashara yako kwa namna moja ama nyingine. Lazima ujue biashara yako. Je, biashara yangu mimi nauza huduma au nauza bidhaa? Je, mimi natoa product au services? Sasa hapo utajua kuna baadhi ya biashara zinauza service na product at the same time. Kuna biashara ambazo zinatoa service peke yake, na kuna biashara zinatoa product peke yake, na kuna biashara ambazo haziuzi service wala product. Namaanisha makampuni yanayohusiana na vyombo vya habari. Vyombo vya habari vingi havitoi service wala havitoi product. Vyenyewe vinakuwa vina matangazo. Nadhani product zake zenyewe inakuwa ni matangazo na vile vipindi ambavyo vinakuwa vinarushwa. Umeona, for example, mwekezaji anapokuwa amevutiwa na kitu kuja kuwekeza kwenye chombo fulani cha habari, ile ndio inakuwa product yako. Wewe unapokuwa unaandaa content kuhusiana na kitu fulani kwenye TV yako, kile ndio kinakuwa product yako ambayo sasa mtu anaweza akawekeza fedha yake au akawekeza udhamini wake pale. Acha tutoke kidogo huko, lakini tuje kwenye biashara in general. Marketing hii imegawanyika sehemu nyingi sana kulingana na aina ya biashara. Kwa mfano, mtu anayeuza nguo marketing yake anakuwa ameconsist labda kuna aina ya nguo anazouza, labda nguo za mitumba au labda nguo za, kuna aina tofauti tofauti za nguo. Kuna mtu anayeuza nguo labda za dukani, let's say, anajua marketing yangu labda mimi duka langu liko Sinza. Kwa hiyo yeye kama location yake iko Sinza, anajua yeye market yake iko Sinza na watu ambao wako around na Sinza. Lakini sio hivyo, kwa sababu saizi kuna maendeleo ya teknolojia, watu wengi wamekuwa wakifanya biashara pia online. Kwa mtu anaweza akawa duka lake liko Sinza, lakini akawa anauzia watu mpaka waloko Arusha, Mwanza, wapi na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye marketing. Kitu kingine kwenye marketing ambacho mtu inabidi ukijue ni soko lako, target market. Wewe kama wewe binafsi umetarget watu wa aina gani? Kwa mfano, labda kuna watu ambao wametengeneza soko lao kwa ajili ya kuwauzia vijana, kuna watu ambao wametengeneza soko lao kwa ajili ya kuwauzia wazee, kuna watu ambao wametengeneza soko lao kwa ajili ya kuyauzia makampuni, kuna watu ambao wametengeneza soko lao kwa ajili ya kumuuzia mtu mmoja mmoja, wapita njia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe kama mfanyabiashara lazima usome aina gani ya soko lako unakuwa nalo. Siku hizi kuna kitu ambacho kinafanyika sana kinaitwa commission marketing, ambacho hichi unaona makampuni mengi sana yanakifanya, hasa kwa watu ambao wanafanyia biashara. Kunakuwa na maagent ambao wanakuwa wanapata commission kulingana na aina wanavyo jinsi wanafanya mauzo ya kitu chao. Kwa mfano, mtu anakuwa anauza bidhaa fulani, kwa namna moja ama nyingine mtu huyu anakuwa na uwezo wa kupata commission kulingana na the way jinsi anavyo increase sales volume kwenye kampuni husika. Let's say mimi na kampuni ya kuuza viatu. Kwa hiyo kampuni yangu ya kuuza viatu inakuwa inapata faida, inakuwa na mawakala wangu ambao nawapa commission ya fedha. Commission marketing hii ni ile marketing ambayo inafanyika kwa kuwa na mawakala ambao wanakuwa na wanakuwa wana push biashara ya mtu kwa namna moja ama nyingine. Sasa hawa jinsi wanavyokuwa wana push biashara ya mtu, wanakuwa wanapata fedha au kiwango cha fedha kulingana na mauzo yao. That's inaitwa commission marketing. Lakini mbali na hivyo, kuna kitu kingine ambacho watu hawakijui kuhusiana na marketing. Marketing imegawanyika sehemu nyingi kulingana na aina ya biashara unaoifanya. Kuna marketing ambayo based na social media ambayo watu wengi siku hizi wamekuwa wamejihusisha nayo. Watu wafanya biashara wengi sana, especially hizi small business, wamekuwa wakidili sana na issue ya social media marketing. Mbali na hiyo, kuna sales promotion, kuna personal selling ambayo inadili na face to face sales, kuna social media, kuna advertising yenyewe na promotion. Hizi ni zile za kawaida ambazo media nyingi wamekuwa wakizifanya. Kwa hiyo marketing ni kitu ambacho kina uwanda mpana sana. Kwa hiyo kwa leo nadhani tutaishia hapo nikiwapa tips ndogo kuhusiana na issue za kibiashara, especially on the marketing, on the business in general. Nadhani kwa leo tuishie hapo. The next time nitakuwa hapa tena nikiwapa update nyingine kuhusiana na masuala ya kibiashara. Ila kwa leo tuishie na hayo mambo manne. Kwa leo tunaishia au tunaishi na mambo haya manne ambayo yanaweza kurun business yoyote kwa sasa kwenye ulimwengu wa sasa. Lakini for the next time kwenye part inayofuata nadhani tutadili zaidi kuangalia kwenye tips nyingine ambazo zimebase kwenye biashara. Huko sasa tutajifunza vitu vingine.
Aidha nao tukadili na ni kwa namna gani wewe unaweza ukainvest, ni sehemu gani ya kuinvest, ni kitu gani cha kutilia mkazo unapokuwa unafanya biashara yako. Nadhani kwa leo tuishie hapo, ila next time tutadili na mambo mengine yanayofuata.
Unaangalia Ebeneza TV.